Bana, kwetu sisi tunaoendesha pikipiki huko barabara zenye magari mengi, zenye watu wa kila aina, tunatambua namna ambavyo ukiwa mnyonge unavyoweza kuonewa, unavyoweza kujeruhiwa, unavyoweza kumlaumu kila mmoja, ukajihisi kwamba unaonewa. Kumbe tu umeamua kuwa mnyonge bila kujali una pikipiki kubwa kiasi gani ama inakimbia vizuri kupita zingine. Ukiwa tu mnyonge utaonewa hata na wale ambao nao ni wanyonge. Kwa hiyo hii inanikumbusha ile kauli inasema, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa huyo mnyonge umesha mnyonga, haki yake ni ipi? Na unampaje haki yake kwa sababu ushamnyonga? Ama pengine haki ya huyo mnyonge ni kunyongwa, mimi sijui, lakini kwa kauli hii ndicho nachoweza kuamini kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo haki ya mnyonge ni kunyongwa. Kwa nini mtu awe mnyonge in first place? Ni kwamba ameshindwa kutosha kwenye mazingira yake kibiolojia ama kisayansi na kisaikolojia pia. Kuna ile kauli yani theory ama nadharia inasema survival for fittest. Survival for fittest ni ile inayoitwa kwamba mtu ili aweze kuishi lazima awe na uwezo wa kumudu na kutosha katika mazingira ambamo yumo. Kwa hiyo wale ambao ni wanyonge, ina maana wameshindwa kumudu na kutosha katika mazingira yake, badala yake wamejikuta wamekumbwa na kugubikwa na matatizo ya kila aina, changamoto zimewakabili, hawana namna ya kuzikabili, ama matatizo yamewazidi, hawana namna ya kuyatatua. Mwisho wa siku wanakuwa wanyonge. Wakisha kuwa wanyonge, wanadhoofika. Ukishadhoofika umekwisha, hauna la kwako hapa duniani. Sasa wale vile viumbe ambavyo vinashindwa kumudu kuishi duniani ama kumudu yale matatizo na changamoto, vinajikuta vinateketea. Wanasema the stronger survives, kwamba chenye nguvu kinaweza kuishi na kuishi kwake kitaweza kuzaliana na kuongeza kizazi na kizazi, kurithisha genetics genes zao kwa kizazi kinachokuja. Vile ambavyo viko dhaifu vinapotea. Ndo hao wanyonge wanaonyongwa, haki zao wanapewa, wanaondoka duniani. Mimi kama mzazi ama katika familia yetu, hii mada ya unyonge na udhaifu ni vitu ambavyo tunakuwa tukikumbushana mara kwa mara, na tunajitahidi kukumbushana na ndani ya familia kwamba tujitahidi kadri tunavyoweza kuepuka mazingira ama hali zinazoweza kutufanya kuwa wanyonge. Of course kuna wakati tunaangalia kwenye vyombo vya habari, watu wanajitafsiria, wanajitabiria kwamba sisi ni wananchi wanyonge, sisi ni wananchi wa kawaida. Of course wote tunaweza tukawa ni wa kawaida, lakini kuongeza kwamba unyonge ni kitu ambacho we are not ready for that, kwa sababu ishajulikana kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni au haki yake apewe. Kwa hiyo haki yake ni kunyongwa. We are not ready for that. And another thing, we are very much aware kwamba kuna kitu kinaitwa self-fulfilling prophecy, kwamba unayojinenea ndiyo yanayotokea katika maisha yako. And kwa hiyo ukijinenea mabaya, ukijiita mnyonge, ina maana unajiandaa kuwa mnyonge, na baadaye utakuwa dhaifu, utakuja kuondoka bila kuwa umeacha alama ambayo ni chanya, ama utaishi maisha ambayo ni ya kuteseka always, kwa sababu umeruhusu unyonge ama umeanza kujinenea na kujitabiria unyonge ama udhaifu. Sasa nyingine ni mbadala wa hiyo, sisi tunajitabiria, tunajisemea makubwa, mazuri, mema, mafanikio na vitu vya namna hiyo. And again tunajiatachi kwa watu ambao kiukweli tunaweza tukasema wamepiga hatua katika eneo fulani. Anaweza akawa amepiga hatua kwenye kujitambua, amepiga hatua kwenye elimu, taaluma, ujuzi, maarifa. Anaweza akawa amepiga hatua kwenye kumiliki. Hivi vitu vyote sisi tunavichukulia kama ni a learning experience, and vinatusaidia kwenye kujitabilia mazuri, kujinenea mema na kujiandaa kwa ajili ya ukuaji na kufanikiwa zaidi. Miongoni mwa vitu vya pekee ambavyo tunafanya sisi, tunayo namna ya kuitikia salamu tunavyopewa. Ukiniuliza, "Justus, unaendeleaje?" Nitakwambia naendelea kukua na kujifunza. Hata ukiwauliza wanangu wanakupa hilo jibu. Haisema, "Unaendeleaje Jean? Unaendeleaje Jean? Unaendeleaje dada Sara? Unaendeleaje mama Jean?"
Wote watakujibu tunaendelea kukua na kujifunza. Sasa unaweza ukajiuliza kipi kinakuja mwanzo, ni kukua ama kujifunza? Of course kujifunza ndiko kunakuja mwanzo, lakini ina maana ukikuruhusu kuje mwanzo, ina maana kuna sehemu kuta stop. Sasa na sisi we are lifelong learners, hatutaki kuwa wanyonge, yani we are not allowing mazingira yoyote ya kuja kutufanya kuwa wanyonge. So all we do ni kuhakikisha kwamba always in everything tunakuwa na tunajifunza na mambo yanaweza kwenda vizuri. This is a very good experience ambayo we are going with it. Hakikisha haui mnyonge na usiruhusu kuwa mnyonge, kwa sababu mnyonge ananyongwa na haki yake anapewa. Haki ya kupewa kwa mnyonge ni hakikisha ananyongwa. Mimi ni Justus na hii ni Hatua Therapies. Bwana, hivyo hivyo, kwa sababu sisi tunajiwazia makubwa na mema na mazuri, ndiyo maana hata pikipiki naendesha kubwa ili mambo yasiharibike yakaja kuleta shida huko njiani. Hata miwani inayovaa ni mikubwa, kwa hiyo ni ngoja niende huko kupambana kukutana na hayo makubwa mengine ambayo ninayatafuta kukutana nayo, nijifunze nisiwe mnyonge. Kwa hiyo mtu akiona pikipiki kubwa inakuja kama hii, anatia adabu, vijana mjini wanasema.